Mkuu wa wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo amesema yeyote mwenye ardhi isiyoendelezwa wilayani humo itachukuliwa na serikali kwa kuwa ni ukiukwaji wa sheria ya ardhi. Kauli hiyo imetolewa wakati akisikiliza na kutatua kero za wananchi wa mtaa wa Kichangani, kata ya Pemba Mnazi, wilayani humo katika ziara ya kikazi. Ni watake wananchi wa Kigamboni, yeyote mwenye ardhi ambaye hajaiendeleza wilayani Kigamboni waendeleza, wasipoendeleza tutapitisha sheria ya ardhi, tukijiridhisha tutachukua maeneo hayo, amesema. Pia katika kuondoa kero ya uhaba wa choo katika shule ya msingi Kichangani, DC Bulembo amechangia mifuko 20 ya saruji. Nimechangia mifuko 20 kutatua changamoto za vyoo, na nikitoa mimi mkuu wa wilaya, ametoa Rais Mama Samia, amesema. Kwa upande mwingine, mkuu huyo wa wilaya ameahidi kuwachukulia hatua mwananchi yeyote wilayani Kigamboni atakayehusika na uharibifu wa mazingira. Yeyote tutakayemkuta anachoma miti na kukata mkaa tutamkamata, na kama alikuwa ajui, kuanzia leo namwambia ni kosa na ni marufuku kufanya hivyo. Hayo yamesemwa na DC Halima Bulembo. Pia amewataka wananchi kuwa chachu ya ulinzi na usalama wao kwa kukomesha vitendo vya kihalifu ikiwemo wizi. Hapa Kichangani kuna wizi, watu hawakai kwa amani. Wizi ni kosa. Nikiwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya siwezi kumvumilia mtu yeyote atakayejishughulisha na vitendo vya wizi. Ukibainika tutakukamata. Hayo yamesemwa na DC. Huu ni mwendelezo wa DC Bulembo kutatua changamoto za wananchi kwa kufanya ziara aliyoiita mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi wilayani umo. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. NiaMedia, burudani na biashara ni NiaMedia. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.